Huyu nilioa tu, nilimsaidia tu, hata yeye ameshinda mimi miaka.
Oh, ulinisaidia ikiwa wewe pia wewe nilikusaidia.
Huyu nilimsaidia tu.
Oh, pia wewe nilikusaidia, si ulikuwa umekwama.
Yeye alikuwa na miaka mingi, lakini sasa leta Maureen tusaidiane kazi.
Oh. Oh, sasa umepata rika yako. Nimekuosha uso inakaa kama mabati mpya, unaniletea mchezo mzee.
Leta Maureen. Sasa wewe unaona stress ndio sitaki.
Nitakuweka wewe. Unaniona?
Kama namna hiyo Maureen ataingia.
Wewe hutaki stress? Wewe ni kama mwenye alikunyoa kichwa alikunyoa akili. Unanijua mzee?
Basa mimi nakwambia ikiwa ni kuleta Maureen, leta Maureen msaidiane kazi.
Hapa unaniambia nini? Unamle huyu atakuwa bibi yako, hatakuwa bibi yangu.
Ukule head wewe.
Usaidi. Kula nitakuumiza.
Wewe ukule head wewe.
Nitakuumiza.
Wewe.
I don't want peace. I want problems always.
Akiso unajua wewe ndio unajua hizi area. Eh. Waje. Safi. Habari, habari.
Mzuri sana.
Mko poa?
Tuko poa.
Uko poa.
Habari yako mzee wangu.
Mzuri sana.
Hapo ni hii area inaitwaje?
Hapa inaitwa Mumbaka.
Mpaka.
Eh.
Hii ndio town yetu Mumbaka.
Oho.
Mimi
Mimi naitwa John.
Mimi naitwa Adala.
Adala.
Huyu bibi yangu Alice.
naitwa Alice.
Alice mwenyewe.
Eh.
Sasa mimi ni John. Ni yako yananitembeza tu hivi kutafuta, kuna watu natafuta watu wa kazi.
Kazi unalipa aje na ni kazi gani hiyo kwanza?
Kazi ya mnaweza fanya kazi ya kampuni kuinua chuma.
Tunaweza.
Hiyo kazi tunaweza tu.
Oh, naweza.
Tunaweza.
Bora ni pesa.
Mnaweza. Bora ni pesa.
Tunaweza. Bora ni pesa.
Bora ni pesa.
Alafu tunapeana ni kazi rahisi tu ya kazi ya kukaa kwa ofisi, unalipwa 10,000 kwa mwezi.
10,000 na hii maisha ya sasa itatupeleka wapi? Hebu ongeza kitu.
Niongeze ni kama ifike ngapi hivi?
Kama ifika 50 hivi.
50 hivi.
50, 50,000.
Ndio hiyo.
Na iko unajua iko Nairobi
Si tutaenda
Sita Nairobi.
na Mombasa, utachagua ni wapi?
Nairobi. Tutaenda na miguu ama na gari ama na pikipiki.
Na sasa hawa wamekuja hapa ni wale watu wetu wa kazi wanachukua, ni kama interview nawafanyisha ndio muonekane huko mpewe kazi.
Okay.
Iko sawa?
Iko sawa.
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 Lakini hiyo mambo ya mshahara tumekubaliana ama tena utakuja geuka?
Mshahara mnaweza kama 48,000, 47 hapo.
Fanya tu 50.
Na hizi tatu unapeleka wapi? Fanya tu full.
Hii tatu tu.
Hii 50 ingie.
Weka tu hiyo tatu.
Iko 50. Sawa, 50.
Najua maisha imepanda.
50 iko sawa. Ni 50, ni 50.
Iko sawa.
Ni kama hiyo kazi mlikuwa mmesikia.
Okay. Haya.
Ni 50.
Hapo ni sawa.
Ni nyinyi ni mke wako, huyu ni mke wako.
Ndio hiyo.
Ya.
Na huyu ni
Ndio hiyo.
Mzee.
mzee.
Mzee Boma.
Kabisa mimi baraka.
Leo umetuletea baraka bwana.
Alafu nataka nifanye kitu inaitwa loyaltytest.
Yes.
Mnajua hiyo kitu?
Najua.
Alafu nafanya na Tandao TV, sijui kama mnajua Tandao TV. Iko Bungoma. Ya Wanyonyi Mungwana.
Okay. Wanyonyi Mungwana.
Oh, Wanyonyi Mungwana.
Mnaijua, mnamsikia,
Ndio hiyo
Oh,
mnamjua?
tunamsikia.
ule Mubukusu.
Mubukusu.
Oh, Bukusu mwenyewe.
Mubukusu, unamjua?
Halo, halo.
Unamjua?
Huyo mimi najua sana.
Unajua, msalimie kwa TV basi.
Okay. Halo, oh, Johnny.
Ndio hii kamera.
Oh, ndio hiyo.
Anaitwa Wanyonyi Mungwana, msalimie.
Oh, Wanyonyi Mukhwana, habari yako huko Bungoma? Oh, mimi ndio ile nilikuwa nafanya na wewe huko Pan Paper zamani. Na sasa niko hapa Bomani. Nimepata wageni wamenitembelea, wanasema iko kazi ambayo wanataka kunipa.
Ya 50.
Na hiyo ni 50,000. Na naona hiyo, oh, Mungu ndio amewaleta, hiyo ni baraka.
Kabisa.
Baraka. Amen.
Alafu wanataka watu wako na simu smartphone.
Tuko nayo.
Uko na smartphone?
Tuko nayo.
Hebu nione.
Okay.
Wa, ndio hiyo.
Hiyo ndio hiyo.
Wa. Ama unataka mpya?
Ndio hiyo, ndio hiyo kabila hii.
Nyinyi mmepata kazi. Yo, mnaona aje? Sasa tufanye hivi.
Sisi ni watu ya kazi.
Alafu wewe una chat? Kuna unaweza kuwa na mtu anakuchatisha ama tuangalie tufanye kitu inaitwa loyaltytest.
Sasa hiyo kuchati mimi sichatingi sana, lakini mambo ya hiyo kazi kama mmeniletea hiyo mambo ya kuchati hiyo mimi si spendingi sana. Mimi nataka tu kazi.
Acha nikae kidogo.
Tena unakaa karibu na mzee wangu huu ni aje?
Mimi ni mwanaume kama yeye.
Oh, wewe ni mwanaume. Oh, sawa sawa.
Sasa naona unakaa katikati yangu na bibi yangu namna gani?
Na sijaambiwa.
Hujaambiwa na ulikuwa unataka kuambiwa na nani?
Hujaambiwa namna gani? Na vile ulikuja nilikwambia huyu ni bibi yangu.
Basi nimeondoka.
Wewe
Hiyo bwana mambo hiyo ugeni kama namna hiyo bwana, hiyo inaweza kuwa mbaya. Kwa nini?
Na pole.
Umekubali akae karibu na wewe?
Wewe rudisha simu yangu.
Nawasaidia.
Oh, sawa sawa.
Simu nataka mzee ushike simu yake hivi.
Umekubali?
At least leo tutafanya loyaltytest ya watu wazima.
Okay.
Uone kama ana chat na mtu mwingine. Unaona aje?
Hiyo ni sawa.
Sio angalie kama ana chat na mtu mwingine.
Wacha niangalie.
Password yake ako na password pia yeye. Unajua watu wazima hawaekangi.
Password hiyo iko.
Watu wazima wanawekanga password.
Oh,
Watu wazima mpaka waweke.
Pia wewe umeweka?
Pia mimi nimeweka.
Mtolee basi.
Alikuwa amenitolea.
Siwezi mtolea. Acha ang'ang'ane mwenyewe.
Acha, na kumbe wewe na hii messages zingine hizi za nini hizi?
Gani kama wewe hauoni?
Kwa nini?
Huwa nakwambia ukiweka hii macho ine wewe hauoni mzee, wewe vizuri, wewe ona.
Kwa nini? Kwa nini wewe hukuniambia vizuri? Hapana, hapana.
Hii vitu si hivyo.
Hii message hii ilitoka kwa mtu.
Hapana, hapana. Utakifanya nikasirike nisimame.
Hapana.
Soma vitu vizuri mzee.
Wewe, wewe, wewe.
Hapana. Hapana, hapana.
Hii mambo ndio mimi sitakingi.
Hapana, hapana.
Hii ilitoka wapi?
Hakuna kitu mbaya hapo. Hii hakuna, wewe ndio uoni vizuri. Hapana, hapana, hapana.
Ngoja, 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 ngoja hii.
Hapana, hapana, hapana.
Tarehe 23 mwezi wa 6. Hii message ilitoka kwa mtu ambaye anaitwa David Ouma.
Hapana.
Huyu David Ouma ni nani?
Hapana, hiyo wewe umesoma vibaya. Huyu si ni brother yako?
Brother gani?
Huyu si ni brother yako?
Mimi sina brother ambaye anaitwa hivi.
Wewe babe wacha. Hivi tu ni brother yako bwana, wacha.
Wewe, wewe.
Ambie baby ache.
Poa, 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 poa.
Wacha, wacha bwana.
Kwanza nikwambie ukweli.
Haya.
Kama ukweli unajua unamaliza maneno. Lakini kama namna hiyo mimi nitatoroka nikuache.
Chukua face.
Kama mimi nitatoroka nikuache.
Hautaniacha na mimi si mzee.
Mimi hapana, nitakuacha.
Wacha nifanye mazoezi.
Mazoezi gani? Wewe unanijua wewe? Nataka nikupe hedi. Wewe.
Hedi ya wapi?
Wewe.
Wewe soma, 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 soma.
Songa mbali wewe. Songa kidogo, unaweza pata maneno.
Wewe soma, soma hiyo message nikikuacha utahangaika kwa hii boma.
David Ouma tarehe 23 mwezi wa 6. Na huyu anatoka wapi? Mimi nataka kujua.
Hii ni message ya M-Pesa yenye nilitumia na sister yangu. Wewe soma vizuri.
Hawajaandika pesa hapa.
Hapana, hapana.
Ilikuwa pesa ngapi?
Pesa haikuhusu, si nilitumiwa.
Pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi?
Haikuwa yako. Wewe soma vitu vizuri,
Kwa message nataka
Utaongea
hapana.
ilikuwa nini?
kitu, shika tu.
Mambo ya message hiyo achana nayo.
Hapana. Kama namna hiyo hiyo mambo hiyo mimi hapana nataka.
Ai, hapana, hapana.
Mimi hapana nataka.
Hapana, hatutaishi hivyo.
Mimi hapana nataka. Mimi hapana nataka. Sasa mimi niko tayari kuenda kuachia hii boma.
Ai, tutaishi hivyo. Ati hapana. Wewe toka, kama ukitaka kutoka toka.
Mimi nitatoka na hata mahali nitaenda nitapata mwingine ambaye anashinda wewe.
Haukuzaliwa peke yako. Wewe utafuta. Hiyo siku haukuzaliwa wewe peke yako.
Okay, wewe hapana taka leta maneno kwangu. Okay, David Ouma huyu.
Hakuna.
Hapana, nitamjua tu.
Soma vizuri, David Ouma ni nani?
Nitamjua.
Hiyo ni message ya M-Pesa.
Mimi nimekuambia nitamjua.
Utamjua aje?
Unaweza kula head. Wewe.
Siwezi kula head na utakula teke.
Wewe.
Ukijua mimi nikikasirika kwa hii nyumba.
Wewe.
Ukijua mimi nikikasirika, utachukua paper bag.
Songa mbali kidogo. Songa mbali kidogo. Songa mbali kidogo.
Utachukua paper bag mzee.
Unataka head?
Utachukua paper bag.
Unataka head wewe?
Ama unataka ukae na hao watoto peke yako. Sasa hii mimi si mzee.
Nitaleta yule mwingine.
Unaniona vile utaleta mgani mwenye alikukimbia huyo?
Nitaleta yule mwingine. Nitamleta, nitamleta, nitamleta.
Lakini wewe ni mtu wangu, hakuna shida.
Okay. Okay, lakini umekubali?
Ni sasa
Hii hapana, hii ilikuwa message ya pesa.
Oh. Oh, acha nione kidogo. Oh, ilikuwa message ya pesa.
Acha tuchunguze vizuri.
Okay. Hiyo message hiyo. Hiyo message ilikuwa ya pesa.
Sioni vizuri, naona giza. Tusimame hapa, ni hiyo kazi nataka kupigia boss.
Ilikuwa ya pesa kweli.
Tusimame pande hii.
Ilikuwa ya pesa.
Tusimame pande hii, naona hata cameraman anahangaika huko hawaoni vizuri.
Ilikuwa ya pesa kweli.
Kuja hapa tuangalie. Songa songa hii.
Ilikuwa ya pesa kweli.
Nifuate, nifuate. Hiyo si ya pesa.
Ilikuwa ya pesa kweli.
Ilikuwa ya pesa.
Mzee unakuja juu ndiye asiangalie simu yako nini?
Ilikuwa hapana wewe. Mimi sitaki aone hiyo.
Kuja hapa basi. Kuja pande hii. Kuna tajiri mwenye anawapea kazi, amesema msimame pande hii.
Sitaki aone hiyo. Sitaki hiyo. Sio kama kazi inakuja basi tutaona kama itakuwa namna hiyo, tuone namna gani.
Simama na hapo juu cameraman.
Na kazi ikikuja tutaenda wawili ama mmoja.
Okay.
Kila mtu ama uende peke yako.
Aende peke yake na aniachie nani? Aniachie nani?
Hiyo maneno mimi nitaenda kwa sababu nimeona mambo yako, mambo yako imenishinda.
Wewe peke yako ama tunaenda na wewe? Baada ya kupata kazi mambo yangu inanishinda, si ndio?
Nimekuambia mara mingi usijaribu kupigia watu simu, umekataa.
Wewe mzee unaleta mchezo. Kama ni pikipiki, hata kama ni kutembea nitaenda.
Tena simu yako, tena simu yako
Wacha nifanye mazoezi.
ni kama umefanya makosa pia.
unafichanga tu. Unafinyanga tu.
Angalia simu yake pia.
So tu pole pole. So tu pole pole.
Unafinyanga tu.
Eh?
Unafinyanga tu.
Amefanya
Wewe pia umefanya makosa.
Unafinyanga tu.
David, huyu David ni nani?
David Ouma.
David Ouma ni nani?
David Ouma huyu ni nani?
Huyu
David Ouma huyu ni nani?
Pia wewe kama umefanya makosa, so unaenda pole pole.
hapana. Hapana, huyo si rafiki yangu.
David Ouma huyu ni nani? David Ouma ni nani?
Huyo nilikuwa namdai sasa akanitumia
Iko sawa?
David Ouma ni nani?
pesa.
David Ouma ni nani?
Iko sawa?
Huyo ni mtu nilikuwa nadai akatuma pesa.
David Ouma, lakini wewe niambie ukweli. David Ouma ndio nani?
Sina kuambia ukweli, sina kuambia ukweli.
David Ouma ni nani?
So naona nimekuja kuwasaidia, sijakuja kuharibu.
Sasa wewe kama umekuja kutusaidia, mwambie yeye asikie maneno yangu.
Sikia maneno ya mzee, ya
Kwa sababu
Nasikia sasa.
bebi wako.
hapa mimi ndio naleta chakula, mimi ndio naleta kila kitu.
Asikie.
Huyu ni bibi yako wa tatu.
Hata yeye
Mzee, huyu ni bibi yako wa tatu.
huyu ni bibi ya pili.
Ya pili.
Na kuna mwingine nimeweka huko nitamleta.
Ni tena unachiti mzee. Haya.
Huyu sasa ameanza kuleta mambo ya kuchitikiti mimi.
Hapana. Sasa
Sasa wewe kama ni mambo ya kuchiti mimi niko tayari kukuacha.
si uongo. Naomba msamaha.
Naomba msamaha. Sasa msamaha tu.
Kwa hivyo ulikuwa na cheat ama ni testing tu?
Si kucheat. Testing tu nilikuwa namjaribu akili.
Oh, kujaribu mimi akili. Mimi si mtu wa kujaribiwa akili.
Nimeomba msamaha.
Ukiniona wewe ni mimi ni mtu wa kujaribu wewe, wewe, wewe,
Nimeomba msamaha, nimeomba msamaha.
Omba bebi msamaha.
wewe.
Nimeomba msamaha baby, nimeomba msamaha.
Wewe. Unaomba msamaha?
Okay. Hata kwa Biblia pia inasema usiposamehe mtu wewe pia utasamehewa. Kwa hivyo niko tayari ukusamehe na tena usirudie.
Sitarudia.
Umekubali?
Sitarudia.
Tuingie kwa simu yake ya mzee.
Kama hiyo ni sawa. Hebu angalia kwa hiyo simu. Mimi sikuingi na mambo mingi.
Unaweza simama kando ndio anasumbuka kwa nini?
Mimi sikuingi na mambo mingi.
Simama tu kando hapa.
Na hii simu yako iko na vitu vingi.
Ukiona kumewako na kuja kusaidia.
Lakini unaona hii yangu hata ikuingi na maneno mingi.
Bouncer anakaa kando.
Wacha tu pia mimi nishike hapo.
Huyu ni bouncer wangu.
Wewe shika. Wewe shika lakini usijaribu.
Sitaki kushika simu zenu mseme oh ni mimi ndio nimekuja na oh.
Oh, mzee, naona hapa message ya Maureen akiwa ameandika I love you. Inamaanisha nini? Maureen alikutumia nini hii?
Hapana, hiyo pengine hiyo ni fabrication tu ambayo unasema.
Fabrication ya nini?
Mimi yangu hakuna hiyo.
Huyu ni
Hapana, hii ni
Hiyo si message.
Maureen.
Ni Maureen kweli?
I love you baby.
Unanichezea akili.
Pengine yeye ndiye ametuma kwangu. Huyu
Siwezi tuma, hapana.
Angalia anamuomba pesa hapa.
unajua huyu ni mjanja.
Hapana.
Anamuomba do. Angalia
Hapana.
Anamuomba pesa, sina iona.
Huyu ni mjanja.
Hapana, mimi si mjanja.
Maureen anakuomba pesa.
Wewe sema siku ile
Mzee.
Siku gani?
uliniomba ndio uliingisha hii vitu kwangu.
Hapana, siwezi.
Mimi hakuna mambo mimi mambo ya Maureen mimi simjui.
Hapana.
Ulimtumia pesa ngapi? Anakuomba 5K.
Wewe si mimi kuna siku nilimtumia yeye pesa.
Hapana. Siku gani hiyo?
Huyu Alice huyu.
Siku gani hiyo?
Huyu Alice huyu.
Ulimtumia pesa ngapi?
Nilimtumia shilingi 2300.
Hiyo elfu.
Na huyo na Maureen umemtumia 5K.
5K huyu anadanganya, si mimi.
Anakuomba 5K.
Ndio hii inaonekana tu kwa simu.
Si mimi.
Anakuomba 5 Maureen.
Hiyo message unajua siku hizi hawa wanafanyanga ujanja ujanja.
Baby I love you.
Ujanja mgani?
Na huyo Maureen ukimuona
Naweza kuwa ndiye alituma. Alituma kutafuta maneno kwangu.
below 30 years. Kasle.
Alitafuta mambo ya
Ako na miaka mingapi mzee? Huyu Maureen. Ako na 20 ngapi?
Maureen. Maureen huyu? Hapana, Maureen huyu anadanganya. Huyu anadanganya.
Sema tu ukweli. Wewe sema tu ukweli.
Huyu anadanganya.
Kama ni hivyo, nikuachie ukuje ukae na yeye.
Hapana, hapana. Hapana.
Kama mbaya wacha iwe mbaya mzee.
Sasa kama namna hiyo,
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya ni mbaya.
kama umeanza hivyo na mimi ndio nilikuwa nimekuambia nitakuacha, sasa wewe enda.
Sasa kama umepata wa kusonga muende.
Aende.
Aende, aende, aende,
Sawa.
Aende kwao.
aende. Aende kwao.
Na pia utaenda kwenyu.
Aende kwao na akirudi, arudi na wazazi wake.
Na wewe utarudi na nani?
Hapana, mimi niko kwa boma yangu.
Si pia mimi niko kwa boma yangu, kwani ulijenga peke yako?
Hapana. Hakuna hiyo.
Hakuna ndio nini?
Hakuna kitu kama hiyo. Sasa wewe bwana, ujue mambo yako.
Usinipee stress. Mimi si bwana, ita mi bibi, hiyo mambo hapana. Kama sivyo hii simu napasua saa hii.
Okay. Upasue.
Hii simu naipasua.
Pasua, pasua ukule head.
Nikule head na utakula teke.
Ukule head. Upasua ukule head wewe.
Hii simu nitaipasua, usiniletee wewe.
Wewe cheza na mimi.
Hii nitaipasua.
Mimi nakwambia unaweza kula head wewe.
Hakuna utaniambia hiyo yako.
Wewe unaweza kula head, wewe unaweza kula head.
Wewe mtutetee, kwani naona tu nikipigwa na mmenyamaza.
Hapana, hapana.
Mzee.
Hapana.
Lakini wewe pia uko na makosa.
Hapana.
Na tuangalie message zote. Maureen hukumtumia 5K.
Lakini Maureen hapana, yeye ndiye alifabricate hiyo maneno.
Ama ni Maureen alikutumia 5K?
Najua Maureen
Ako na miaka 20 na ngapi Maureen?
Maureen hiyo si bibi yangu.
Lakini ako na miaka mingapi? Ni Kasley Queen tu.
Hata simjui.
Umjui aje na amekuja hapa kwa simu.
Mimi simjui. Mimi simjui, mimi simjui kabisa.
Wewe ongea ukiniangalia, wacha mambo ya kumjui.
Mimi ya kusema sasa nikuangalie ndio ufanye nini?
Umjui ndio nini?
Alijenga kwa simu yako.
Mimi nasema nikuangalie ndio ufanye nini?
Hey, wewe ongea ukiniangalia, mambo ya Maureen hiyo itakuwa mbaya.
Wachana na mambo kama hiyo.
Hey.
Hapana, hiyo kitu kama hiyo.
Mimi nang'ang'ana hapa na unaniambia mambo sasa ndio nini?
Sasa ile kitu iko, ile kitu iko, hiyo message wewe mwenyewe uende udelete kwa sababu wewe ndio uliweka.
I delete.
Mimi Maureen, mimi kama ninasema simjui, mimi simjui, nimekataa.
Oh, mimi ni delete juu vile mlikutana na yeye nilikuwa, si ndio? Umjui? Umjui, si ndio?
Mimi simjui.
Oh, utamjua leo.
Kama wewe unataka fedha zingine, kuna fedha ambazo ulikuwa umeniuliza.
Ikiwa kuna mahali penye utaenda kulala. Oh, mambo ya baby inaisha leo.
Ulisema unataka pesa ngapi ya biashara?
Pesa ya nini?
Ya biashara?
Biashara gani?
Ya biashara?
Unatumia mimi ama unatumia Maureen?
Wewe.
Mimi unanitumia kama nani?
Si wewe ndio bibi yangu?
Bibi yako wangapi?
Huyu Maureen mimi simjui.
Huyu ndio mwenye unatumia pesa.
Bibi ya pili ni. Mimi nimesema bibi ya pili.
Bibi ya pili. Okay, sawa sawa.
Lakini Maureen kasichana kadogo bwana.
Sasa
Wasichana wetu nini nawasumbua?
Maureen huyu ama unataka kuniletea Maureen?
Mimi nikuletee, kwani wewe uoni wewe sichagua?
Kama ni kuniletea wewe leta.
Wewe.
Wewe leta tutaona.
Hapana, hapana wewe mzee usinipeleke Mathare, unajua usinipeleke Mathare.
Kama ni unaona iko namna hii.
Hapana, hapana, hapana.
Kama unataka kuleta huyo Maureen uniletee, unajua kuna kazi mingi.
Vile unanipanga abantu.
Mimi nikuletee?
Maureen akuje akusaidie kazi ile ambayo wewe huwezi fanya.
Asaidie nini? Na wewe unaweza fanya nini?
Kwa hivyo wewe mama, kama huwezi fanya hiyo kazi ya Maureen alete tu.
Oh.
Maureen ako na miaka 20 na
Maureen mwenye anasema huyo, si anasema iko na 29.
Maureen ako na 29.
Sasa huyo ndio rika yako, si ndio?
Huyu mwenyewe ndiye alinisema.
Wewe uko na 29.
Eh?
Huyu nilioa tu, nilimsaidia tu, hata yeye anashinda mimi miaka.
Oh, ulinisaidia ikiwa wewe pia wewe nilikusaidia.
Huyu nilimsaidia tu.
Oh, pia wewe nilikusaidia, si ulikuwa umekwama.
Yeye alikuwa na miaka mingi.
Oh.
Lakini sasa alete Maureen tusaidiane kazi.
Oh, sasa umepata rika yako.
Nimekuosha uso inakaa kama mabati mpya, unaniletea mchezo mzee.
Leta Maureen. Sasa wewe unaona stress.
Nitakuweka wewe. Unaniona?
Stress ndio sitaki. Kama namna hiyo Maureen ataingia.
Wewe hutaki stress? Wewe ni kama mwenye alikunyoa kichwa alikunyoa akili. Unanijua mzee?
Basa mimi nakwambia ikiwa ni kuleta Maureen, leta Maureen msaidiane kazi.
Hapa unaniambia nini? Huyu atakuwa bibi yako, hatakuwa bibi yangu.
Ukule head, ukule head wewe.
Kula, nitakuumiza.
Wewe ukule head wewe.
Nitakuumiza.
Wewe ukule head wewe, wacha mambo yako ya kucheza hiyo bwana, mambo yako hiyo.
Wewe ungekuja kama nimeshakula mzee. Ungekuja kama nimeshakula. Wacha.
Wewe wachana na hiyo maneno.
Siumize, msiumizane.
Sasa hiyo kazi tuko na mgeni, kama mgeni amekuja, sasa tuachane mambo mingi.
Mnaona aje?
Tena tutaanza akienda.
Hiyo mambo ingine tutaongea baadaye.
Tutaendelea akienda.
Tutaongea tu.
Haya, sasa nileta kitu twende tununue mkate, sukari.
Panapo
Hapo umeongea vizuri mtu wangu.
wazee,
Akupee kakitu.
Toa kakitu, chomoka kakitu.
panapo wazee hakuna nini, hakuna.
Ah, hiyo nimekusahau, nimesahau sahau.
Sasa
Mpe kakitu.
wacha niende Mpesa. Wacha niende Mpesa.
Ah, hiyo tena utatumia ile ule.
Wacha niende Mpesa.
Hapana.
Kwa hivyo sasa hata muangalie message zingine.
Saa hii hakuna.
Sasa amesema ananipea pesa.
Saa hii hapana.
Tena message za gani hizo?
Message sasa hii mambo ingine hii.
Sitaharibu maneno.
Lakini sasa wewe na utakula nini wewe sasa saa hii?
Mpe kakitu.
Amenitendea Yesu. Leta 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 leta.
Sasa wewe.
Amekutendea mema.
Sasa wewe sasa hii.
Simba, ndio hiyo, ndio hiyo. Asante wageni, mmefanya vizuri ndio na ni makarata.
Onyesha kamera kitu tumepewa.
Hii ni pesa wapi?
Ya Uganda hii.
Hii ni pesa.
Ai, kwani ulikuwa unanichukua mimi ni wazimu ama akili yangu si inafanya?
Rekodi.
Eh? Hii si ni makaratasi.
Hii ni pesa.
Pesa ya wapi?
Hii ni pesa. Hii ni pesa. Hii ni pesa tu, chukua.
Endelee. Hii ni pesa, chukua tu.
Hii chukua tu. Chukua tu. Chukua tu.
Fungua ndani.
Chukua tu. Hiyo ni pesa 1000. So si unaona hii ni 1000, 1 na 0 3. Hii ni 1000.
Ndio hiyo.
Weka tu, acha kuharibu haribu pesa bwana.
Sawa sawa, nimeweka.
Mzee, unavutanga bangi?
Weka.
Hii karatasi ni ya bangi.
Hapana, hii karatasi si bangi, hii ni pesa. Pesa pia wanaweka kwa bangi.
Pesa ya wapi?
Muulize pesa wapi?
Hii ni pesa ya wapi kusema ukweli?
Pesa hii ni pesa bwana, wacha kufungua fungua, wacha kufungua fungua, wacha kufungua fungua.
Ya Kenya gani? Hapana. Ah, wacha tu tuonyeshe, wacha tu nikuonyeshe. Hii ni
Wacha kufungua
Ni ya
pesa ya wapi?
fungua.
kuchoma. Hii ni karatasi ya kuchoma hii.
Hiyo ni pesa tu. Hii yote hii beti hii ni pesa.
Bwana, usinichezee akili.
Ama kama unataka nilete change, nitaleta change. Wacha nirudishe.
Mambo ya change hii ilikuwa ni tishu. Wewe mzee unanijaribu.
Hapana.
Hii ilikuwa tishu, hiyo si pesa.
Hapana, hapana, mimi najua tu ni pesa bwana.
Pesa ya wapi hiyo?
Ama ulikuwa unataka nifanye change kwanza?
Change wapi?
Basi wacha niende kwa Mpesa, wacha niende kwa Mpesa nilete pesa.
Ukitoka hapa tunaenda change, hautarudi kwa hii nyumba. Wapi? M-Pesa iko wapi?
Anakuambia hutarudi kwa nyumba na nyumba ni yako.
Hapana, nyumba ni yangu.
Hautarudi. Sasa amesema
Hapana, hapana.
Wewe hujui mimi ndio nilijenga?
urudi.
Kujenga haina shida, hata pia mimi naweza jenga.
Hujui mimi ndio nilijenga?
Hapana. Kujenga si ulijenga na fundi.
Tulijenga na nani? Wakati nilikuleta ulipata nyumba.
Ulileta nani? Mimi nilikuja na miguu yangu, sijakuja na miguu yako.
Imemalizwa na ulimsaidia.
Hiyo nyumba ulikuja kama imejengwa.
Na ulimsaidia kumwoa.
Na kazi yako ilikuwa tu kulala ndani.
Kazi yangu ni kulala ndani. Na alafu mwingine anasema tulinisaidia. Kwani mimi nilikuwa mgonjwa? Wewe ulikuwa daktari na wodi gapi wewe?
Nilikusaidia tu. Nilikusaidia tu wewe.
Unasaidia nani?
Kitu iko. Si umesema Maureen, leta huyo Maureen.
Tumesaidiana sisi wote. Wewe ndio unamjua na wewe ndio umewahi muona. Mimi sijai muona.
Leta huyo Maureen unasema.
Siwezi leta mtu mwenye sijaiona.
Mimi niko tayari tu, mtasaidiana kazi.
So mtasaidiana na nani?
Okay.
Atasaidia wewe.
Okay, kuna message nyingine imeingia hapa.
Kwani tutaishi tu kwa mambo ya message?
Nitaenda kuleta pesa.
Tutaishi kwa mambo ya message hapa.
Nimepata message nyingine hapa
Imeingia
Ya kwenda wapi?
inasema imeingia saa hii kuna 7,800.
saa hii.
Nani amekutumia hii pesa?
Huyu mtu nilikuwa namdai
Ulikuwa unadai ni pesa ngapi?
7,800.
7,800. Si ndio zenye zimeingia?
Fanya hiyo pesa itoe mzee uchukue.
Sasa hii pesa mimi naenda kutoa
Unatoa kama nani? Na mimi ndio nimelipa deni.
kama bwana yako.
Bwana yangu namba ngapi hiyo? Kwani pesa ikitumiwa kwa simu yangu na wewe
Kama bwana yako.
Pesa inaingia
unatoa?
Sasa
na kwambi.
Eh?
hiyo ni message nyingine nakwambia. Ile ya kwanza ulikatana. Sasa hii pia utakatana, niko na.
Siwezi kataa, huyu mtu alikuwa ananilipa deni.
Sasa hiyo deni mimi nitajua ilikuwa deni ya nini?
Mimi ndio najua
Deni ya nini?
ya biashara yangu.
Biashara gani unafanya?
Wewe hujui biashara yenye nafanya?
Ulisema nikupatie pesa uanze biashara na unasema biashara.
Ulikuwa unipatie, kwani mimi nilikuwa mtoto mdogo?
Saa hii biashara gani wewe unafanyanga?
Biashara ya sigalame.
Hapana. Oh, sigalame.
Umezijua?
Oh.
Ushazijua.
Najua kama ni sigalame hiyo pesa sasa sitakupa.
Utanipea?
Tafute pesa.
Nitaitoa, nitaenda nitaitoa hiyo pesa nitajitumia.
Ama ujitumie. Ushajua biashara. Sio biashara nzuri.
Hautajitumia.
Eh?
Nitajitumia kwa sababu wewe, kwa sababu hiyo biashara ya sigalame hiyo si biashara mzuri.
Hautajitumia. Pesa ni yangu.
Kwa hivyo biashara ambayo umejua.
Biashara mbaya nimejua hiyo.
Na sasa mlikuwa mnataka daktari, mmeniambia daktari yule daktari una kitu nataka kumwambia. Mna
Daktari, nilikuwa nataka daktari twende tupime HIV.
Oh, mambo ya HIV.
Mambo ya message hii na hiyo imenitisha.
HIV ndio nini? Ndio nini? HIV ni? HIV ni?
HIV ni nini?
Hmm?
HIV ni nini? Wewe umesema HIV, twende tupime HIV.
Si tuende kwa daktari tupimwe.
HIV ndio nini?
Si umesema tuko na bibi mwingine unataka kuoa, tujue huyo bibi kama ana ugonjwa.
Oh, mambo ya ugonjwa. Sijana tulienda tukapimwa na wewe na huyu bibi na wewe.
Ulienda na nani? Tulikuwa sisi wote watatu ama mlienda wawili?
Mpaka Maureen ako wapi sasa pia pima.
Twende tupime sisi wote.
Sasa mambo ya Maureen hiyo tuache kando kidogo, lakini twende hiyo namba ya Maureen hiyo.
Nichukue namba ya Maureen. Nichukue.
Hiyo namba ya Maureen.
Sasa hapa uongei, mdomo imefungwa.
Oh, Maureen, sasa wewe mambo ya Maureen, namba ya Maureen. Na Maureen alikuwa hajanipa namba.
Alikuwa hajakupa namba na mnaongeanga aje ukituma pesa.
Hapana, ni fabrication yako ndio ulifabricate tu, na nimekuambia uende ulete Maureen mkae na yeye.
Na
Tukae naye.
Mnisaidie, msaidiane kazi.
kuna kitu nilisahau kuwauliza. Unampenda percentage ngapi?
30%.
30%. Na mimi naona kumbe wewe upendi mimi, kumbe wewe unanidanganyanga tu.
Asija kudanganya, hii inakutoshana kulingana na rika yako.
30%.
Hii inakutoshana, inatoshana rika yako.
Na mbona mimi napenda wewe 80%?
Ndio hiyo mtu wangu ni aje? Good, nimeongezea 75, tuko karibu.
Oh.
Nimeongezea. Sasa hapo roho yangu iko karibu.
Sawa, sasa kama namna hiyo, ile pesa ilikuwa nataka nitakupa.
Mm. Sawa sawa.
Hiyo 7,800 hiyo ambayo walikutumia, sasa tutaenda tuitoe na tufanyie kazi.
Mm. Tutoe wawili ama mimi ndio naenda?
Lakini tunaenda na wewe.
Ah, nikimpea tu kuwa na wewe.
Mimi ndio nitabeba, mimi ndio nitabeba hiyo pesa.
Utabeba aje? Mfuko wangu imetoboka.
Hapana, mimi ndio nitabeba.
Uongo. Acha kunishika, ongea tu.
Alafu sasa nisipokushika na wewe na bibi yangu sasa tutafanya namna gani?
Kwani wewe ni M-Pesa? Wewe ongea tu.
Kwa nini?
Wewe ongea tu.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe?
Si hivyo, si juu niko na pesa kwa simu.
Sasa wewe na, okay, sawa sawa sawa, nimekubali kwa sababu mimi ndio nitaibeba.
Na kitu ingine.
Na kitu kingine gani tena unasema?
Niko na kitu ingine. Unampenda ngapi? Umeongeza percentage
75.
75.
75 na wewe ni 70%.
80, 80.
80.
80%. So ako chini kidogo.
Iko chini kidogo.
Na hiyo ndio maswali ningeanzia. Uko na miaka mingapi?
Mimi 35.
Na uko na miaka mingapi mzee?
30, sababu yeye ananishinda kidogo.
Anakushinda.
Iko 35, mimi niko
Nyinyi hata mnapendana. Mimi nashukuru sana. Nyinyi mnapendana.
tunapendana.
Tunapendana.
Pendaneni, mkicheat ni shauri yenu.
Mm.
Si ndio?
Sasa wewe
Mm.
Maureen usiache Maureen.
tunataka mgeni akienda ajue sisi tunapenda
Tunapendana.
kama chiswa. Si unajua chiswa kinafotulana tu namna hii, kinalondana.
Ndio hiyo. Kinalondana. Ndio hiyo.
Chiswa ile kumbe kumbe.
Kumbe kumbe.
Inafuatananga tu.
Termites. Ni termites sema nini?
Tama ndio hiyo.
Termites na make.
Termites namake.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa ile inafuatana tu, ile ingine ya kwanza, hii ingine pia inafuata.
Inafuata.
Ndio yeye na mimi.
Kwa hivyo uko 35%, ako 30%. Yaani ako 30 years, uko 35 years, 30 years.
Ndio hiyo.
Mimi niko 30 years.
Anakushinda.
Ananishinda lakini nampenda.
Hiyo ya miaka tusiangalie.
Sasa na Maureen usimwache.
Tusiangalie.
Penda Maureen kabisa. Kwa Maureen unampenda percentage ngapi?
Maureen. Maureen huyu Maureen ni 90%.
Oh, Maureen ni 90. Naona kama hii nyumba utakaa peke yako. Hii nyumba utakaa peke yako.
Hapana, wacha kuje msaidiane kazi.
Tusaidiane kazi gani? 90 na 75 iko karibu.
Wacha kuje, wacha kuje. Ni karibu.
Oh, karibu kwako.
Lakini wewe pia ukitaka namna hiyo basi ongeza, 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 ongeza mapenzi.
Mm. Niongeze kukula ama nini? Mapenzi ya wapi hiyo?
Mapenzi tu ya kunipigia nikule nikishiba, nguo unaosha.
Nikupigia nini? Utakuwa umeleta ama mimi natafuta? Asi upeleke dobi.
Anapiga pasi.
Hizi
Anapiga
Pasi unapiga.
makaratasi unapiga pasi, sitakuamilia kwa pasi.
Pasi unapiga.
Eh? Hii ni nguo yenye unaweza piga pasi, hizi ni paper bag.
Sasa unaona hiyo mambo ambayo
Eh.
mzee
umeanza kufanya ni mzuri.
na gari kwa wapi?
Gari iko kwa garage, nataka kwenda kuleta gari.
Wow, huyo ndio huyo anahepa ananiacha.
Gari iko kwa garage.
Anaenda kwa Maureen garage ya wapi?
Hapana. Nitaenda tu kwa garage kuleta gari. Ama unataka unisindikize?
Siwezi kusindikiza, uko na miguu yako.
Nimejuaje uko na gari? Kuna yule tumekuwa naye hapa Akwi. Ameniambia gari.
Gari hiyo kuna message ambayo
Na ile yenye inafanya na yenye inafanya matatu je?
yenye inafanya kuna ingine inafanya matatu kutoka Ganga ikienda Busia.
Iko pande gani sasa?
Na sasa hiyo inakujanga hata yeye pia ndiye anakulia huyu huyu ambaye anasema huyu.
Mimi nakulia ama inatusaidia sisi wote.
Na si ndio inafanya wewe unakaa kama namna hiyo ungekaa wewe?
Kwani gari nilikujia kwa gari ama nilikuja kwako?
Hapana, inaleta pesa.
Inaleta pesa. Inaweza leta kama bado hujatafuta, si ndio?
Inaleta pesa. Hapana, inaleta pesa lakini ujue sasa tuko sawa.
Tutajua sisi sote, sio mimi.
Si umesema umeomba msamaha. Sasa kama umeomba msamaha.
Kwani msamaha utatangaza tu.
Oh, basi.
Eh? Sisi ni watu wakubwa, vitu utafatafata tu, kwani wewe ni mtoto?
Basi. Basi sasa wacha tuachie hapo.
Sasa mimi nashukuru.
Asante sana mgeni.
Mungu akubariki, lakini umetuletea kitu kidogo.
Mimi asante.
Asante sana. Wadeka
Kitu
Utwese.
handi mufunye.
wadeka mno.
Wadeka khandi bufunye, lakini sasa
Sasa kuna mtu alinipigia simu. Anataka mganga, ni nani?
Hapana, sisi tumeokoka.
Sisi mambo ya uganga hatujui.
Ni nani?
Mimi.
Wewe. Unaambia unataka dokta wa kienyeji, nani? Ni wewe dokta wa kienyeji.
Nitataka daktari wa kienyeji.
Ulitoa namba yangu wapi?
Si nilitoa pata kwa simu.
Kwa TikTok, kwa TV.
Kwa TV.
Au sio YouTube ama TikTok?
TikTok.
TikTok. Sasa mulika ako hapo ndani. Dokta ako kwa gari eh. Yuko hapo ndani. So si utaenda msalimie?
Kuna mtu hapa ndani?
Daktari, nimekuja na daktari.
Twende.
Si ulisema unataka daktari?
Hata mimi.
Si hata wewe ukikuja.
Wewe usinipate, kwani nikienda kuona daktari tunaenda na wewe?
Unataka kuna kitu unataka kusaidia? Ni kitu gani? Ni kitu gani unataka kusaidia?
Kuna mahali tumbo yangu inafuranga ni kama mtu aliniroga, siwezi jua.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka daktari anisaidie tumbo.
Nini nafura? Tumbo. Acha tumuelezee. Kuja. Daktari.
Ni daktari gani huyu ambaye anaongea na bibi yangu?
Iko sawa, tuongelee nje.
Tuongelee nje.
Utaki ndani?
Acha tuongelee nje.
Utaki ndani?
Ndani hapana. Nitoke.
Wewe unaona aje?
Mtuongelee hapa. Acha nikakue.
Unataka kukagua?
Acha nikakue kazi.
Eh?
Huyu ndio daktari mwenye ulikuwa unasema?
Eh, wewe uliona nani? Si ulimuona?
Ndio huyu. Shida yangu itaisha.
Ah, madam.
Shida itaisha.
Habari ya wewe?
Nzuri. Shida itaisha. Ni huyu.
Naona uko na mzee.
Oh, kumbe ni wewe.
Tuko na mzee. Ni huyu.
Ni mimi.
Shida imeisha.
Okay.
Niko live, niko hapa kwenu leo.
Oh. Okay. Na wewe
Tuingie kwa, tutaongelea hapa ama tuende kwa nyumba?
Tutaongelea tu hapa. Kwa nyumba hapana.
nyumbani
Ama tuingie hivi kuna nyuma huko.
Tutaki kwa nyumba.
Oh, kumbe ndio na kumbe na hii vitu mingi.
Kuna mambo makubwa sana nataka tukae chini tuongee.
Kwa hivyo tukae na juu huko nyuma hivi tukaongee
Tafuta mahali, tafuta mahali. Tuzungumze kidogo kama wazee.
Haya. Na mzee huyu mganga tu.